Hivi unajua kwamba kuna mshikaji alikuwa na uwezo wa kuota ndoto na zikatokea kwenye maisha halisi, huku ndugu zake pamoja na marafiki zake wa karibu wakiamini kwamba huenda mshikaji atakuwa ni mchawi? Sasa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Je, ilikuwaje kwaje mpaka mshikaji akawa na uwezo wa ajabu kiasi hichi? Lakini hao majibu ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye simulizi kali ya movie yetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimuonyesha Curtis akiwa anajiandaa kwenda kazini, lakini jambo la kushangaza ni kwamba mwamba alianza kutokewa na ndoto alizokuwa anaziota jana usiku. Lakini Curtis baada ya kuiona hii hali aliamini kwamba huenda hii hali ni ya kawaida tu, lakini mke wake pamoja na binti yao walikuwa hawajui chochote kinachoendelea. Maana Curtis naye hakuhitaji kumwambia mke wake jambo lolote lile. Ila baada ya muda mfupi kusogea, Curtis akiwa upo zake kazini, kuna mvua kali sana ilianza kunyesha, jambo lilofanya baadhi ya wafanyakazi kuacha kazi na kwenda kupumzika. Ingawa hii hali ya mvua Curtis haijua kwamba kuna siku moja itakuja kujitokeza, maana hii ni moja ya ndoto ambazo aishaye kuziota mara nyingi zaidi. Ingawa hili jambo lilimpatia Curtis maswali mengi sana, jambo lilopelekea mpaka Curtis atake kumsimulia rafiki yake Dewart kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Lakini kabla Curtis hajamsimulia Dewart jambo lolote lile, ghafla pale pale mke wa Dewart akatokea na kumuita mume wake, na hapo ndipo Curtis naye ilibidi aondoke na kurudi zake nyumbani. Lakini mchizi baada ya kufika tu maskani, mke wake alianza kumsimulia hali ya mvua ambayo ilikuwa imejitokeza muda mchache uliopita. Ila mwamba kwa sababu alikuwa anajua jambo hili tangu muda mrefu sana, ilibidi avunge tu. Lakini siku ikapita na maisha yakaendelea kama kawaida, na Loi Curtis aliendelea tena kuota ndoto za ajabu zikionyesha kwamba kuna dalili za mvua na radi kali sana zikiwa zinapiga, jambo lilofanya mshikaji amchukue mtoto wake na kumuingiza ndani. Lakini kabla Curtis hajafanya maamuzi ya kumuingiza mtoto wake ndani, ghafla pale pale mbwa wake akamvamia na kumng'ata mkono wake, jambo lilopelekea Curtis astuke kutoka usingizini. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Curtis alipoamka kutoka usingizini alianza kupata maumivu kwenye mkono wake, jambo lilomfanya Curtis abaki akiwa anawaza mambo mengi sana. Lakini baada ya tukio hilo, Curtis ilibidi aamke na kwenda zake sebleni, ambako huko alimkuta mtoto wake akiwa anacheza na mbwa, na hili jambo lilizidi kumvuruga sana Curtis, maana alihisi huenda ile ndoto alikuwa ameiota usiku wa jana inaweza ikawa ni kweli. Na hapo ndipo Curtis akaona ni bora amzuie tu mtoto wake asiendelee kucheza na mbwa. Lakini mke wa Curtis baada ya kushuhudia jambo hilo, ilibidi amuulize Curtis ni nini kinachopelekea mpaka mshikaji amzuie mtoto wake asiendelee kucheza na mbwa. Ila Curtis aliendelea kukaa zake kimya, maana aliamini kwamba hata akimwelekeza mke wake bado hilo jambo atashindwa kabisa kulielewa. Lakini baada ya kumaliza tu mazungumzo hayo, Curtis aliondoka na kwenda zake kazini, ingawa mchizi alionekana bado akiwa na mawazo mengi sana, huku akiwa anaendelea kuugulia maumivu kwenye mkono wake ambao alikuwa ameng'atwa na mbwa. Ila baada ya muda mfupi kusogea, mwamba alifanikiwa kufika kazini na kuendelea na kazi kama kawaida. Ingawa leo hii kazi ikiwa inaendelea, Curtis alikutana na vitu vingi sana vya ajabu vikiwa vimejaa angani, na baada ya kuviangalia vitu hivyo kwa umakini sana, mwamba alihisi huenda muda si mrefu hali inaweza ikabadilika. Lakini baada ya kumaliza tu kufanya kazi hiyo, Curtis aliondoka na kurudi zake nyumbani, ambako huko alifanikiwa kukutana na mke wake akiwa anajiandaa kwenda shuleni kwa mtoto wao. Sasa Curtis licha ya kwamba alikuwa hajajiandaa kwa jambo lolote lile, mwamba ilibidi akubali kumpatia kampani mke wake. Na baada ya muda mfupi kusogea, Curtis pamoja na mke wake walifanikiwa kufika shuleni ambako anasoma binti yao na kuambiwa kwamba inabidi waanze kumfundisha binti yao kuzungumza kwa ishara, maana binti yao alikuwa ni bubu. Na baada ya tukio hilo, Curtis aliondoka na kurudi zake nyumbani. Lakini baada ya kiza kuingia, kama kawaida, mwamba alianza kuota ndoto za ajabu ikionyesha Curtis akiwa ametoka kumchukua mtoto wake shuleni. Lakini baada ya kufika tu njiani, pale pale majambazi wakawavamia. Sasa hii ni moja ya ndoto ambayo ilikuwa inampatia Curtis maswali mengi sana, maana hata mke wake alipomuuliza nini tatizo, mwamba alikaza na kuhitaji kumwambia mke wake jambo lolote lile. Ila Curtis baada ya kuona amezidi kuota ndoto nyingi sana za ajabu, mwamba aliamua kumfungia mbwa wake kwenye cage, maana mchizi alihisi huenda hizi ndoto anazoota zinaweza kuwa ni za kweli. Na baada ya kumaliza tu jambo hilo, Curtis aliondoka na kwenda kujifungia ndani, huku akiwa na mawazo mengi sana, jambo lilofanya mke wake azidi kuwa na wasiwasi, maana hata alipomuuliza Curtis kuwezekana ajue nini tatizo, mwamba aliendelea kumficha mke wake. Lakini siku ilipopita, Curtis aliendelea kuota ndoto za ajabu, ambapo leo mwamba aliota ndoto kuna kiumbe cha ajabu kimekuja kumchukua mtoto wake. Ila baada ya Curtis kupambana kwa muda mrefu sana, mwamba alifanikiwa kumuokoa mtoto wake, ingawa vitu vyote vilivyokuwepo ndani ya nyumba hiyo vilianza kuelea angani. Lakini baada ya dakika chache kupita, kila kitu kilianguka chini, na hapo ndipo mwamba akastuka kutoka usingizini. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Loi Curtis alistuka sana baada ya kuona amekojoa kitandani, jambo lilopelekea mwamba mfiche kabisa mke wake, ikiwezekana asijue chochote kilichotokea. Na binti ilibidi akubali tu kumsikiliza mume wake. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Curtis alimchukua mtoto wake na kwenda naye library, ambako huko binti alianza kusoma vitabu. Na baada ya kumaliza tu kusoma vitabu, Curtis na binti yake waliondoka na kurudi zao nyumbani. Sasa Curtis kwa sababu alikuwa anapitia wakati mgumu sana kutokana na ndoto zake, mwamba ilibidi aanze kusoma vitabu, maana alikuwa anaamini huenda hii ndio njia pekee itakayoweza kumpatia msaada. Lakini bado mambo yalikuwa ni magumu, jambo lilopelekea Curtis amfuate tu dokta ikiwezekana apate msaada, maana licha ya kwamba mshikaji alikuwa anaota ndoto nyingi sana za ajabu, ila bado mshikaji alikuwa anapata maumivu kwenye mkono wake. Na hapo ndipo dokta ikabidi amwandikie Curtis dawa zitakazomsaidia kutuliza maumivu. Na baada ya muda mfupi kusogea, Curtis aliondoka na kwenda kutafuta dawa. Lakini licha ya kwamba Curtis alikuwa anapitia wakati mgumu sana, ila mke wake alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Lakini siku zilipozidi kusogea, Curtis alianza kubadilika siku baada ya siku, maana mwamba alianza kutokewa na vile vitu ambavyo alikuwa ameviota ndotoni. Maana Loi mchizi akiwa upo zake kazini alistuka sana baada ya kuona kuna dalili kubwa sana za mvua, lakini wafanyakazi wake wakiwa hawajui chochote kinachoendelea. Sasa Curtis kwa sababu hii hali ilikuwa inamtesa sana, mwamba ilibidi aondoke kabisa.
Kabisa kazini na kurudi zake nyumbani. Lakini Mwamba akiwa upo njiani alistuka sana baada ya kuona kuna baadhi ya makontena yanauzwa. Alipoyaona tu makontena haya, aliamini hii ndio njia pekee itakayomsaidia kulinda familia yake. Ila mchizi kabla hajafanya maamuzi ya kununua kontena, Mwamba ilibidi aende kuzungumza na mama yake, ikiwezekana mshauri kutokana na hii hali ambayo anaipitia. Lakini bado mama yake alishindwa kumpa majibu, maana alisema hizi ndoto ni za kawaida tu na haziwezi kutokea kwenye maisha halisi. Sasa Curtis kwa sababu alikuwa anaona hizi ndoto anazoota zitakuja kuwa kweli, Mwamba aliendelea na mchakato wake wa kuandaa kontena. Maana siku ilipopita, Curtis alienda kuomba mkopo ikiwezekana anunue kontena, na hili jambo lilimshtua sana meneja, maana Curtis alimwambia meneja kwamba anahitaji mkopo, lakini mke wake hatakiwi kujua jambo lolote lile. Sasa meneja naye akaona isiwe kesi, meneja alikubali kumpatia mkopo Curtis. Lakini siku ilipopita, kama kawaida, Curtis alirudi zake tena kazini, ambapo Loi Mwamba alienda kuzungumza na Dewat na kusema anahitaji kununua kontena kwa ajili ya kujikinga na maafa, maana siku si nyingi hali inaweza kubadilika. Lakini hilo jambo Dewat alikataa kabisa na kusema yeye haamini kama kuna majanga yoyote yale yanakuja, hivyo Curtis inabidi aache uoga. Ila Curtis kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya, Mwamba ilibidi amsikize tu Dewat na kumpuuza. Lakini Curtis baada ya kumaliza tu jambo hilo, Mwamba ilibidi aondoke na kwenda kuonana na mshauri wa masuala ya saikolojia na kusema anaota ndoto nyingi sana za ajabu na anaamini hizi ndoto anazoota ni za kweli kabisa, na siku si nyingi mambo yanaweza kubadilika. Hasa mshauri naye baada ya kumsikiza Curtis alienda kumpinga sana mshikaji na kusema hizi ndoto ni za kawaida tu na haziwezi kujitokeza kwenye maisha halisi. Sasa Curtis baada ya kuona amezungumza na mshauri kwa muda mrefu sana, lakini bado mshauri hataki kabisa kumwamini, Mwamba ilibidi aondoke zake. Lakini Curtis akiwa zake njiani alistuka sana baada ya kukutana na tukio ambalo aisha kuliota siku chache zilizopita, maana mchizi alianza kusikia milio mingi sana ya radi iliyoashiria kwamba kuna mvua kubwa sana inakuja, na hili jambo lilimfanya Curtis aendelee kuandaa kontena, maana siku ilipopita Mwamba aliendelea kuandaa kontena kwa ajili ya kuikinga familia yake, maana alihisi siku si nyingi mambo yanaweza kubadilika. Lakini huku upande wa pili wa mke wa Curtis, binti alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa mume wake, maana aliona mume wake anaandaa kontena bila kuambiwa kwamba hili kontena ni la nini. Lakini Curtis aliendelea kumzuia mke wake ikiwezekana asijue chochote kinachoendelea. Sasa mke wa Curtis licha ya kwamba alimchunguza mume wake kwa muda mrefu sana, alianza kuhisi huenda mume wake atakuwa amechanganyikiwa, maana hata alipomuuliza Curtis kwa nini anamficha, Mwamba aliendelea kumkazia na kuhitaji kuzungumza jambo lolote lile. Lakini Curtis baada ya kujifikiria kwa muda mrefu sana, Mwamba aliamua kumwambia mke wake ukweli kutokana na mfululizo wa ndoto ambazo alikuwa anaziota. Na mke wake baada ya kusikia maelezo kutoka kwa Curtis, ilibidi akubaliane tu na matokeo na kumwacha Curtis aendelee na mpango wake wa kuandaa kontena, maana yeye mwenyewe alianza kuamini kwamba huenda hizi ndoto ambazo anaota Curtis zinaweza kuwa ndoto za kweli. Sasa Curtis kwa sababu alikuwa busy sana kuandaa kontena, Mwamba alikuwa haendi kabisa kazini, jambo lilopelekea bosi wake amuite na kumpa onyo. Lakini hilo jambo likumsumbua Curtis hata kidogo, maana mchizi alichokuwa anataka ni kuokoa familia yake. Maana siku ilipopita Curtis aliendelea kuandaa baadhi ya vifaa vya kuweka ndani ya kontena, lakini kuna baadhi ya watu waliendelea kumbeza mshikaji huku akiwa anaamini huenda Mwamba atakuwa amechanganyikiwa. Lakini maisha yakaendelea kama kawaida, na Loi Mwamba akiwa ametulia zake nyumbani, mshikaji aliendelea kuota ndoto za ajabu. Maana Loi Curtis aliota ni kama mke wake anataka kumuua, jambo lilompatia maswali mengi sana. Maana Curtis alianza kuhisi huenda kuna siku moja huyu mwanamke atakuja kummaliza. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, bosi wake Curtis aliamua kumfuata Curtis nyumbani kwake na kusema kuanzia leo Curtis hana kazi, maana mchizi alikuwa anachukua vifaa vya ofisi bila kutoa taarifa. Sasa hili jambo lilizidi kumchanganya sana Curtis, maana mchizi alikuwa hana kazi yoyote ile, na hii ndio kazi pekee ambayo Curtis ilikuwa inamsaidia kuendesha maisha. Lakini Curtis baada ya kupewa taarifa hiyo kutoka kwa bosi wake, Mwamba alienda kuzungumza na mke wake, jambo lilofanya binti apate hasira nyingi sana, maana aliona maisha yao yatazidi kuwa magumu, maana hii ndio kazi pekee ambayo alikuwa anaitegemea. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, mke wa Curtis aliamua kumfuata mume wake na kumpa matumaini na kusema hatakiwi kuwa na mawazo yoyote yale, cha msingi ni kuangalia namna ya kutafuta kazi, maana bado anahitaji pesa nyingi sana. Sasa Curtis baada ya kumaliza mazungumzo na mke wake, Mwamba aliondoka na kwenda kuonana na Dewat, ambako huku ilitokea ugomvi mkubwa sana, maana Curtis alikuwa anaamini huenda Dewat ndio mtu pekee aliyesababisha mpaka yeye amefukuzwa kazi. Ila Dewat baada ya kusikia maelezo hayo, Mwamba alipata hasira sana, na hapo ndipo ugomvi kati ya Dewat pamoja na Curtis ulipoanza. Lakini Curtis aliendelea kumpa onyo kila mtu kwamba kuna hali ya hatari inakuja, hivyo kila mtu inabidi ajiandae. Sasa watu wengi sana, kwa sababu walikuwa wanaamini huenda Curtis atakuwa amechanganyikiwa, waliendelea kumpuuza. Lakini baada ya kiza kuingia, Curtis aliota ndoto ambayo ilikuwa ni kweli kabisa, maana Loi mchizi aliota ni kama kuna viumbe vya ajabu vimetapakaa kwenye nchi yao, huku radi nyingi sana zikiwa zinapiga. Ila baada ya kustuka kutoka usingizini, Curtis alistuka sana baada ya kuona kuna milio mikali sana ya radi, na alipochungulia tu nje, Mwamba alikutana na giza zito sana, jambo lilopelekea Curtis aichukue familia yake na kwenda kuificha ndani ya kontena. Lakini kadri ya muda ulivyozidi kusogea, kulikuwa kuna mvua kali sana ambayo ilikuwa inanyesha. Lakini Curtis kwa sababu alikuwa amefanikiwa kuificha familia yake, familia yake ilitoka ikiwa salama kabisa, huku baadhi ya watu ambao walikuwa wanampinga Curtis kwamba huenda mshikaji atakuwa amechanganyikiwa walikuwa washapoteza maisha. Sasa hali ilizidi kuwa mbaya sana kwenye taifa hilo, maana hii hali ilikuwa endelevu. Maana siku moja mke wa Curtis akiwa ametulia zake nje, alistuka sana baada ya kushuhudia matone ya mafuta akiwa yanatoka angani, lakini kulikuwa kuna wingu zito sana likiashiria kwamba kuna mvua kubwa sana ya mafuta inakuja. Ila Curtis kwa sababu alikuwa ameiandalia familia yake sehemu salama kwa ajili ya kujilinda, hili jambo alikumsumbua kabisa. Ila wale watu wote ambao walikuwa wanamuona Curtis ni kama amechanganyikiwa, wengi wao walikuwa washapoteza maisha. Ila wale watu ambao walifanikiwa kumsikiza Curtis na Kuandaa sehemu za kuficha familia zao. Hawa watu walipona kabisa, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kupata full movies, basi nicheki kwa WhatsApp namba 0765 470 764. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.